Zitakuwa bayana siri.
Nikushukuruni sana kunialika katika kikao hiki cha BAKWATA wilaya. Niseme mwenyekiti Sheikh wa wilaya pia nakushukuruni sana. Lakini na mimi nitumie fursa katika kikao hiki kuwapongeza mashehe wa kata, viongozi wa wilaya, mashehe wa kata na viongozi wa kata, lakini maimamu wa misikiti pamoja na walimu kwa kazi kubwa ambayo kwa hakika inaonekana. Mnafanya kazi niseme duna mukabili, bila ya kutarajia kwamba kuna chochote kama wenzetu leo wa serikalini. Wenzetu wa serikalini leo wanafanya kazi, wanajua mwisho wa mwezi mimi otherwise account inafanya nini? Inasoma. Au nitapokea cash. Lakini sisi tunafanya kazi kilillahi taala na kiikhlas. Hili lazima tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pamoja na kazi hii, wale Waarabu wa Masri wanasema balash au majana, kazi ya bure. Lakini ni bure hapa tu duniani. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kuna fungu kubwa zaidi kutokana na daraja zetu. Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja wale ambao wameamini miongoni mwenu, lakini wale waliopewa ujuzi watanyanyuliwa daraja zaidi. Ujuzi wa kuendesha dini, ujuzi wa kuendesha mambo ya Waislamu, ujuzi wa kusimamia Uislamu na kuwasimamia Waislamu katika majukumu yao. Hii ni daraja kubwa, inashinda daraja ya imani. Kwa hivyo lazima tujifariji na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Kwa sababu leo mara ngapi tunasikia wafanyakazi ima wa taasisi binafsi za watu au makampuni au mashirika au hata wafanyakazi wa serikali, watumishi, kukikosekana mshahara kidogo tu kelele zinaanza, minong'ono inaanza, mwisho hatimaye pengine watu wakaingia barabarani maandamano. Na leo tumeshuhudia sikukuu ile ya Mei Mosi ya wafanyakazi, watu wote wasikiliza kwamba Mheshimiwa Rais anazungumza nini jambo la kupandisha mshahara ili wapige nini, wanashangilia. Lakini mashehe, walimu wa madrasa, maustadhi, maimamu hawajui nani atawalipa, na pengine wengine wako sehemu ambazo wao na ndege tu, nyumba hapa na kule vijijini kabisa. Inafika mwalimu mwenyewe ustadhi ili afanye kazi ya dini ajiajiri, otherwise afuge au atafute shamba alime. Kiukweli huyu ni mtu wa kumpongeza sana, vyovyote itakavyokuwa, pasi na kuangalia elimu aliyokuwa nayo. Hata kama anajua alifu, lakini anayejua alifu ni mwalimu wa asiyejua alifu. Na sote tumetoka kwenye nini? Kwenye alifu. Na mbuyu nao ulianza kama nini? Mchicha. Na mlima ulianza kama mchanga. Kwa hivyo walimu wote wanaofanya kazi ya dini ni sawasawa, wanastahiki kupongezwa, wanastahiki kuombewa dua na wanastahiki kufarijiwa. Kwa sababu leo tukiwakatisha tamaa, jamii ambayo inapiganiwa iwe ni jamii yenye maadili yaliyotimia, bila ya nyinyi hakuna jamii yenye maadili. Maadili hayafundishwi university, maadili hayafundishwi primary school, maadili hayafundishwi second school. Maadili yanafundishwa katika nyumba za ibada na maadili yanafundishwa madrasa. Ni wazi Mwenyezi Mungu ametuambia kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad imekuwa umma ukhrijat linnas, Mmetolewa special kwa ajili ya watu, kwa sababu ubora wenu unakuja taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkar, mnaamrishana kutenda yale mazuri yanomridhisha Mungu na Mtume Muhammad, lakini mnakatazana yale mabaya yenye kusababisha mmomonyoko wa maadili. Sasa kama Mungu amekuiteni nyinyi bora, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza mwalimu anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani, akaisoma Qur'ani akaielewa. Na Qur'ani inaanzia minal alifi, au sio? Wa 'allama, lakini pia akasomesha. Hapa ijaambiwa kwamba alama kusomesha Qur'ani lazima kwanza amemaliza msahafu wote, au yani kile ulichokuwa nacho ukifikishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ila tamnun tastakbir ya ayuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka, simama uonye kwa kile ulichokuwa nacho. Basi Mungu kuelewa Nabii Muhammad ana fani ngapi, lakini kile alichokuwa nacho simama uonye. Lakini baada ya kuambiwa ikra bismi rabbika alladhi, ni wadhifatul akhdhi wal ata. Hapa ni jukumu la kuchukua, kupokea na kufanya nini na kutoa. Kwa hivyo kile ulichokipokea madrasa haimaanishi wewe hutokuwa mwalimu kama hujui nahau, kama hujui sarfa, kama hujui balagha, utakuwa ni mwalimu kwa yule wa chini yako. Kwa hivyo nirudie, kazi ya ualimu, ushehe, uimamu ni wito. Wito ambao amedumu nao Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila wafatihi, mpaka alipofariki Nabii Muhammad, hakufanya kazi nyingine. Na bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusimamia hili jukumu la dini, sijui kama leo kungelikuwa na wanawazuoni, sijui kama kungelikuwa, kwa sababu tunakwenda na ule uslubu wake aliosema mwenyewe, balighu anni, nifikishie kutoka kwangu mimi. Nabii Muhammad yeye ndio wa kwanza katika jambo hili, japo aya kile unachokijua. Kwa hivyo mimi sioni sababu, waheshimiwa mashehe, walimu, maimamu, wa kudharauliana au elimu kukejeliwa. Mimi niseme tu, vyovyote tutakavyoitwa, majina yoyote tutakayoitwa, tumwachie huyo atakayetuita yeye na Mungu wake. Lakini sisi tuangalie jambo la msingi, tusitoke kwenye reli ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na ile balighu anni walau aya. Umeitwa kimburu, umeitwa mwendawazimu, umeitwa jahilu murakabu, vyovyote utakavyoitwa. Haya yote Mtume aliitwa makubwa kuliko haya. Kwa hiyo usije ukahuzunika, yani mimi leo najitolea wakati wangu, mtu anilipi, nimejiwekea mwenye nafasi yangu, leo watu wananiambia wananiita. Basi ukisusa wamsusia nani? Unajisusia mwenyewe, unamsusia Mungu, unamsusia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo mimi maneno yangu kwenu ni kukupongezeni sana, lakini tusonge mbele, mwiko kurudi nyuma. Tuendelee kufanya kazi ya dini kwa kushikamana, kupendana, kuwa pamoja, lakini pia vile vile na kusaidiana, kuhurumiana. Una jambo ulijui, mwalimu mwenzio analijua, muulize. Una jambo shekhe wa kata linakutatiza, yuko shekhe wa kata mwenzio analijua, mwambie. Na wewe shekhe wa kata usindose fulani kapo shekhe wa kata bwana, hata kugawa mirathi kuna mshinda. Yapi hayo? Kila mmoja akapewa lake alilopewa na Allah. Uwezo ukapewa fani zote, sio?
Mwingine anasema yule ilmu la arudhi wala hajui ile taktiu shairi. Ni mambo mengine. Sasa sote tungelikuwa, nani angelikuwa mwalimu? Yaani wewe ungelikuwa unajua jiografia, ungekuwa unajua mikati, wewe ungekuwa unajua mantiki, wewe ungekuwa unajua basi kusingekuwa na mwalimu na wanafunzi pia wasingekuwepo, au sio? Kwa hiyo lazima tuwe kuna kitu kinaitwa tabadulul afkar, tunabadilishana fikra na uwezo. Na hata unaweza ukapata jambo mtihani, pigie mwenzio, muulize mwenzio, bwana, kwenye kata yangu kuna changamoto hii, kwenye msikiti wangu kuna changamoto hii, wewe mwenzangu, ili jambo umeliwezaje? Kama kuna kipindi fulani, kuna kata fulani ilikuwa imezidi sana hizi kitimoto, wenyewe wanaita noa, zilikuwa zimekithiri kweli kweli, lakini ingelikuwa mikoa mingine yenye Afgani tungeshuhudia matelevisheni, vipindi vya redio, kuna tangazwa mambo hayo. Lakini nashukuru tulikaa kimya, na alhamdulillah kazi kubwa inayofanywa na mashehe zetu wa kata ilifanyika vizuri. Sijui kata gani ile Majengo eh? Sheikh Adam kwako eh? Alizima, ilikufa kifo cha mende, wala hata haijafika wilayani wala wapi mkoani. So unaona jukumu letu si kusimamia dini, kusimamia Uislamu. Kwa huyu kawanusuru Waislamu wengine kula nini? Lakini kuna kipindi kulienea kuuzwa, leo nakwambia ni maalum, kuuzwa nyama ambazo tuseme vibudu, zimekufa vibudu, na nyama hizi zilikuwa zinachinjwa maporini, zilikuwa zinachinjwa maporini. Mimi pia nilikuwa sina habari, lakini kutokana na usimamizi wa wale watu wanaotuwakilisha kwenye mambo yao na idara zao, tulikuja tukagundua. Namshukuru sana ndugu yangu msemaji wa Zahara, mjumbe baraza la mashehe, ndugu yetu Sheikh Abushiri Sondo. Hii operation alipeleka, tukampa viongozi wa serikali, wakawatafuta wale watu, wakawakamata na hatimaye wakawekwa ndani. Kwa sababu gani? Wanachinja zile nyama kule porini, sababu ng'ombe akifa wao wanaona kama ni hasara. Yaani mtu anaona, yani huyu ng'ombe mzima amenifia hapa, kwani mimi nikimchinja huku nikaenda kumuuza buchani, nani anajua? Kwa hivyo watu walilishwa vibudu, japo katika hukumu ya Uislamu kama ulikula kwa sababu ulikuwa hujui, wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, sio kwa uwezo ukaadhibiwa kwa kutojua, sawa sawa. Lakini baada ya kujua, ng'ombe nyingi sana zilikamatwa huko maporini, zinakufa, watu wameweka machinjio yao ya kuchinja vibudu. Lakini kuna kipindi hapa pia kulikuwa kuna chinjwa punda, sijui kama mnalo hilo, mashehe wakata, maimamu Kizota, machinjio ya punda. Sisi wa Tanzania hata wasiokuwa Waislamu, punda toka lini kaliwa? Tena punda hawa nyumbani, lakini ilikuwa ni soko kubwa la Wachina, na hilo tulilibaini. Tunashukuru serikali yetu ilichukua hatua za kisheria kukabiliana na lile tukio, walilahi alhamdu likafanya nini. Haya yote twayafanya sisi kama viongozi tuliopewa dhamana ya kusimamia mambo ya Waislamu na Uislamu katika mkoa wa Dodoma au wilaya ya jiji la Dodoma. Kwa hivyo huu kwenu jamani ni kama wito. Mkigundua lolote huko lipo linaendelea, usipaze sauti tu, BAKWATA kitu gani bwana? Watu wanafanya hivi na hivi na hivi. Watu wanafanya wewe ndio wa kwanza mwenye kufikisha nini habari, ili lile jambo likabiliwe na liweze kuondolewa. Niseme tu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni chombo cha watu wote. Kwa kila aliyetamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, halimtengi mtu yoyote muda wa kwamba katamka la ilaha illallah. Na baraza halimaanishi kwamba lenyewe linabagua watu au linabagua taasisi zingine. Ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, muda wa kwamba wewe ni Muislamu wa Tanzania, kifupi BAKWATA. Sasa leo imekuwa kuna maneno kutokea jambo BAKWATA bana, hawa BAKWATA na wewe mwenyewe BAKWATA, umeeleka vizuri.
Kama vile kuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Uganda, Baraza Kuu la Waislamu wa Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Haya mabaraza yapo. Lakini baraza pia halikunyimi wewe fursa kuwa na taasisi yako. Halikunyimi fursa kuwa na taasisi yako ambayo utaiendesha kwa mujibu wa misingi ya dini, lakini kwa mujibu wa katiba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuvunja sheria wala katiba. Lakini baraza hili hili litakuwa nje na wewe na utaliona baya kama taasisi yako itakwenda kinyume na miko ya baraza BAKWATA na miko ya serikali. Hapo utaliona baraza baya. Na ndio mara nyingi tunaona wale wenzetu wenye kulichukia baraza wana vitu ambavyo viko nyuma ya pazia. Sasa ukiwagusa ndo wanapaza kelele. Na mimi juzi nilikuwa nazungumza kwenye kikao cha baraza la mashehe kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni mlezi wa taasisi za Waislamu na Waislamu wenyewe. Sababu ndani ya baraza viongozi tuliopo, kila kiongozi ana taasisi. Nimtolea mfano Sheikh Vuma ana taasisi yake inaitwa Muhajirin, sio? Ni taasisi mwalimu, sio taasisi? Lakini yeye ni mkurugenzi wa dawa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sijui tumefahamiana? Nani? Sheikh Abdallah. Naona taasisi yako bwana. Ana taasisi yake inaitwa Shadhili. Imeleka vizuri. Wengine Kadiria. Wengine yule Bushiri Sondo hapa, Zaharau, mudiri yuko pale, naibul mudir Muhammad ibn Sheikh Abbas. Zaharau. Na yeye ni naibul mudir wa taasisi ya Zaharau Dodoma. Hii Zaharau ina Zaharau kubwa Tanzania. Haimaanishi wale viongozi wa Zaharau, wa Shamsul Maarif, wa Tamta hawawezi kuwa BAKWATA. Na wapo ndani ya nini? Ya BAKWATA. Wengine mashehe wa kata kwa nafasi zao, wengine mashehe wa wilaya kwa nafasi zao. Nilihudhuria hadhara moja pale jijini Tanga ya Rashad Islamic Group. Mmoja katika ma MC alikuwa akimweleza Mufti kwamba Mheshimiwa Mufti, baada ya wewe kuingia madarakani, zamani muundo kidogo wa baraza, mashehe zetu walitukataza kuingia baraza kutokana na sijajua namna ilivyokuwa, lakini baada ya kuingia wewe mzee akasema, ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana, sasa yoyote ambaye anajiona anamudu nafasi yoyote katika baraza aingie. Baraza hili ndilo tulitakalo sasa. Mudiri Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana, Mwenyezi Mungu inshallah mrahamu huko aliko. Lakini sio hivyo, yuko shekhe letu Sheikh Ahmad Zubeiri Ahmad. Melega vizuri eh? Maana nazungumza hivi ili tujuane. Kuna watu wanalishwa matango pori bila kujielewa. Akati tunaambiwa akili za mwenzio changanya na zako. Mwenzio haitamani hiyo nafasi uliyokuwa nayo wewe, kwa hiyo anataka kutoe. Ili yeye ukimwambia anaitafuta hiyo nafasi kwa udi na uvumba haipati. Sasa atakachokifanya anakupiganisha na shekhe wa wilaya, atakupiganisha na shekhe wa mkoa, atakupiganisha na shekhe wa kata. Ukitoka pale anaingia kilaini zaidi. Na wengine washakuja kwangu mimi, ndugu zangu, kusema shekhe, mimi naomba ushekhe wa wilaya, mimi naomba ukadhi. Sitakuwataja, nawaambia na kuwaeleza baraza muundo wake ni katiba. Kwa hiyo kupeana kirafiki, kijamaa hatupo. Kwa hiyo tukuone kwanza mwenendo wako, tukikuridhia basi sisi tunaweza tukakuteua ukawa shekhe wa kata, au baraza la ulama linaweza likakuteua ukawa shekhe wa wilaya au shekhe wa mkoa chini ya Mheshimiwa Mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Lakini kwanza tutazame mwenendo wenu. Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad kaja Dodoma hapa kwa kivuli cha katibu mkuu wa BAKWATA wa kipindi hicho, Al-Buhuri. Lakini Sheikh Msafiri Mbwana Faki kaletwa hapa na BAKWATA. Yaani hii Dodoma mpaka tunaona imechangamka, asli nini? BAKWATA. Babake huyu kaletwa kama mwalimu wa madrasa barabara ya 9. Sheikh Ahmad Zuberi kaletwa kama imamu wa Masjidi Nunge pale. Lakini kaletwa ilikuwa aje Sheikh Abdallah Ayub. Sheikh Abdallah Ayub akasema nitakupeni mtu. Chukua historia hiyo. Sheikh akaja. Alipokuja Sheikh alifanya kazi ya dini kwa kujitolea bila kujali gharama wala faida, na umri wake wote kaupoteza kwenye nini? Kwenye dini. Lakini hata ilipofika nafasi ya umufti wa Tanzania, alipofariki almarhum Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemed, katika waliogombea nafasi ni Sheikh Ahmad Zubeir, na walillahi alhamdu, mimi ndo nilikuwa naye. Tena maneno alikuwa akinieleza, ambia ustadhi, leo nikipata umufti hapa, hii gari enda kulala majengo hii. Umeelewa vizuri eh? Yaani maneno bulghatul majlis. Umefahamika vizuri. Mimi ndio niko naye na mtu mmoja anaitwa Yusuf Maulidi CB. Tumefahamiana mabwana? Anagombea nini? Umufti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Tanzania si mufti ni mmoja, kuna mufti wawili. Mufti ni mmoja tu ambaye yuko tahta midhallati al-Majlis al-Ala li shu'uni al-Islamiyya bi Tanzania, na yeye ndio serikali inachukua mambo ya Waislamu kutoka kwake. Akisema leo sikukuu, hata kama ni Jumanne au Jumatano, hakuna kwenda kazini. Bati ilikuwa ni husnu dhanni, Sheikh Ahmad Zubeir hakupata umufti, akapata Sheikh Isa Shaban Simba. Sheikh Isa Shaban Simba, wale wote waliogombea nao kina Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, kina Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ambaye ndio mufti wetu sasa hivi, kina Sheikh Hamid Jongo, kina Sheikh mashekhe chungu mzima, akawateua muda kwamba wenzangu tuligombea wote, mimi ndo nikachukua, basi nyinyi ndio baraza la ulama langu. Shekhe kafanya kazi ya baraza la ulama. Wewe iponda BAKWATA afu wajiita mwanafunzi wa shekhe. Mwanafunzi gani? Hujui. Fasalu ahla dhikri in kuntum la. Kaishi mpaka katika muda wake wa baraza la ulama na yeye ulipofanya nini? Lakini mwisho wa siku mimi mwanafunzi wake. Umeeleka vizuri. Mwenyezi Mungu kanijalia nikawa mtumishi wenu kwa ridhaa yenu. Sijui nimeelewa vizuri. Wakati ule ule na mimi nikasema baraza lahitaji watu, tukaanza sasa kuangalia watu wako wapi, sio huyu Sheikh Nuruddin mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubeir, Sheikh Yahya mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubeir. Umeeleka vizuri, chungu mzima. Lakini Ustadhi Kuwaiba yule ni mtu wa khafaa sana, ajificha ficha, lakini mjumbe baraza la masheikh mkoa wa Dodoma. Kwa nini hatusemi tunampendelea nani? Hatuangalii dini, dhehebu, ufupi wala urefu wala kimo wala unene. Tunaangalia tunaweza kwenda na wewe, hekima na busara zipo. Bas jambo kama hilo tu. Sheikh Abasi Abdurabbi babake huyu katika wakongwe ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tena nakupeni siri leo ambayo hamjui. Mimi nakwenda kusoma Libya, babake yule ndio katoa amri ya kibali niandikiwe barua mimi ambayo itakwenda migration, nitapata passport, nitafanya nini? Babake yule Sheikh Abbas Abdurabbi, Sheikh letu, kaishi kwenye baraza mpaka muda wake na ulipofanya nini? Sasa sisi leo ukilibeza baraza umembeza shekhe wako, ukilibeza baraza umembeza Nabii Muhammad. Kwa hivyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kipindi hiki linaingia katika uchaguzi wa kuwapata viongozi ambao watakuwa wana sifa ya kushika mamlaka ya kusimamia shughuli za Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Na Shughuli hizi au uchaguzi huu uko wazi kabisa, ni uchaguzi ambao unatumika kwa kujaza fomu, lakini uchaguzi huu unawalenga wajumbe wa halmashauri katika ngazi zote. Uchaguzi unaanzia ngazi ya misikiti, unaenda ngazi ya mtaa na bimana kata. Mtaa ni mdogo, kata inakuwa ni nini? Kubwa. Wewe usiseme kwamba mimi shekhe wa mtaa. BAKWATA hakuna shekhe wa mtaa. Kuna shekhe wa nini? Wa kata, ambao kata inakuwa ni jumla ya mitaa. Kwa hivyo shekhe wa kata, wajumbe wa baraza la mashehe, wajumbe wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri. Kwa mfano mwenyekiti uko wapi? Mbona msogeni kuone huko? Naona umerudi nyuma. Uchaguzi unakuja. Ehe. Kwa hiyo nafasi yake yoyote ambaye anaweza kwamba mimi ninamudu fomu za mwenyekiti, wenyekiti wanachaguliwa na mkutano mkuu, otherwise wa mtaa, wa kata au wa wilaya au wa nini, wa mkoa au taifa. Ila fomu za shekhe wa wilaya hazipo, eh? Wala shekhe wa mkoa, sio kusubiri. Umesikia Sheikh Muhammad Ramadhani? Wala fomu za shekhe wa kata hazipo. Kwa hiyo mashekhe msije mkaanza kampeni mapema. Yaani nyinyi mpo. Sasa sisi nafasi zetu ni za kuteuliwa. Sijui tumefahamiana vizuri, eh? Haya mabaraza ya ulama, baraza la mashehe, hawa ndio wanaowateua wale mashehe wa wilaya na mashehe wa mikoa, lakini baraza la mashehe mkoa ndio linawateua mashehe wa kata. Nadhani wenyewe kwenye uchaguzi hamuingii, isipokuwa kuna kipengele ukifanya fyongo umekwenda na maji, yani juu kwa juu hii, lakini utaendelea tu kuwa shehe. Pia vile vile imamu wa msikiti, imamu wa msikiti hana uchaguzi, achaguliwi, isipokuwa mpaka kukiwa kuna shida ndani ya msikiti, waumini na imamu, na wakaleta hoja ambayo inaweza kupelekea kuonekana imamu hapa sio kenda, maadili yamekwenda vibaya. Kwa hiyo kuna mawili, kumtaka imamu kumuonya, haiwezekani, basi anaweza akafanya nini, ukafanyika uchaguzi, wakajaza wale wenye ujuzi ule ndani ya ule msikiti, wakagombea uimamu. Kwa hiyo baraza liko simple sana. Alafu katika misikiti, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, yani ile mnapo hakuna kusema kuna nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya imamu. Yani imamu ndio mwenyekiti wa msikiti mzima. Imamu ndo nani? Na haya na nyinyi mkafanya, kwa sababu ukianza kusema kwamba kuna mzee fulani unamweka mwenyekiti, unaleta mgongano na nani? Manake mkutano mkuu wa msikiti ni mkutano ambao imamu anaitisha waumini baada ya swala. Leo tutakuwa na uchaguzi, ule ndo mkutano, tutasoma mapato na kwa hiyo lazima katika misikiti yetu kuwa kuna vikao. Sijui tumeelewana vizuri. Kuna wengine wanaogopa wao msikiti utanyang'anywa na BAKWATA, inyang'anyi msikiti wa mtu yote, bali inasimamia uboreshaji na inakulinda wewe imamu, isije kesho na kesho kutwa ukafanya jambo au waumini wakakukataa. Jana nilikuwa naangalia clip msikiti mmoja huko Mabibo, Dar es Salaam, maeneo Masjidul Qadiria. Umefahamika vizuri eh? Unaambua katibu ndo huyo huyo, yeye ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, yeye ndo katibu, yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo mweka hazina eh. Sasa wale wanamtetea imamu wao maskini. Huyo katibu ana mbavu, hamtaki imamu. Sijui umeeleweka vizuri? Na wala siulizwe chochote na imamu. Na hii ipo sifa hata kwenye baraza letu. Imefahamika vizuri hata katika misikiti yetu. Wale makatibu wanapotolewa, na hili hata Mheshimiwa Mufti analipigia sana kelele. Marufuku katibu kuwa na sauti na nguvu kuliko shekhe, kuliko imamu. Kwa baraza liko clear sana. Ni wewe mwenyewe tu ambaye hulijui baraza. Kwa hivyo ndugu zangu, kipindi hiki tujiandae kuelekea katika uchaguzi, na nimeanza kuzungumza na nyinyi, inshallah nitakwenda kuzungumza Chemba, Kondoa, Mpwapwa, tutakuwa naanza rihla na safari hizo kwa ajili ya kuweka semina elekezi kama hizi tunazopeana, na watu wasiliogope baraza. Baraza lipo kwa maslahi yako wewe. Baraza lipo. Baraza ni kama vile Mtume alivyosema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man yaba ya Rasulullah, Mtume akaulizwa, alisema nyote mtaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Akaulizwa Mtume, umayaba ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Akasema natani dakhala aljanna, atakayenitii mimi na kunikubali na kukubali maelekezo yangu ataingia wapi? Wa manaswani. Ndo baraza hilo. Baraza ukilisikiliza ukaenda nalo vizuri, ndugu yangu utakwenda vizuri. Lakini ukienda somboko, mambo yako yatakuwa sio shwari. Mambo yako yatakuwa sio shwari, kwa sababu kweli itafika mahala tutafuatiliana. Sisi viongozi wa baraza tuna miko yetu, hatuendi kinyume na serikali na wala hatuendi kinyume na Uislamu na wala hatuendi kinyume na baraza jinsi lilivyo. Sasa tukikuona wewe baina baina, tutakufuatilia, sababu hatutokubali leo usimame uanze kuitukana serikali, ujifanye una hotuba zako na ria, umeleka vizuri, au wa challenge viongozi, sijui mchallenge mufti, sijui mchallenge shekha wa mkoa. Kama mimi umeniona na jambo, ndugu yangu, njoo nifuate tu. Mimi lango napenda tena mimi napenda kukosolewa kuliko kusifiwa. Bana hili na hili na hili. Hata huyu Sheikh Adam Sadiki anakuja kuniambia huyu hapa. Uongo bana? Mbona sijamtumbua? Ningekuwa ningeshamtumbua, lakini si yupo huyu hapa. Anakula vidali tu. Katika alhamdulillah, baraza zuri. Kila siku ana dua na ndoa na nini. Alhamdulillah. Ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno mengi sana. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti na katibu, nikushukuruni sana kwa nafasi hii mlionipa ya kuzungumza na ndugu zangu, mashehe wenzangu, walimu wenzangu. Naomba twendeni pamoja, tufanye kazi moja, lakini yeyote atakayetoka nje tumwache, kwa sababu kachagua mwenyewe. Lakini tusife moyo kwa kubezwa, kwa kutukanwa. Umefahamika vizuri? Si Mwenyezi Mungu yasema ndani ya Qur'ani, la tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase mkazipa priority, sawa, nafsi zenu mkazipa ticket. Mwenyezi Mungu ndo anamjua mcha Mungu ni nani. Sasa mimi wallahi, mimi mcha Mungu, mimi naswali, mimi nafunga, mimi Mungu anakujua.